Wa umwagiliaji wa Lower Kuja, kaunti ya Migori wanakabiliwa na hali ngumu baada ya mashamba yao ya mpunga kuvamiwa na makundi ya ndege waharibifu. Kwa mujibu wa wakulima hao, ndege hao wamekuwa wakishambulia mimea kwa wingi, hali inayotishia kupunguza mavuno kwa zaidi ya 90%. Wakulima wanasema hawana wafanyakazi wa kutosha kuwafukuza ndege hao, huku wakikumbwa pia na upungufu wa maji ya umwagiliaji na changamoto za kiufundi zinazozuia uzalishaji wa kiwango cha juu. Hali hiyo imezidisha hofu ya hasara kubwa, hasa ikizingatiwa kuwa soko la mpunga limezorota baada ya biashara ya mpakani na Tanzania na Uganda kusimama. Hata hivyo, wakulima hao wameishukuru serikali ya kaunti ya Migori kwa msaada wa pembejeo na motisha za kilimo, wakisema hatua hiyo imewasaidia kudhibiti baadhi ya changamoto za uzalishaji licha ya mazingira magumu.
Is now stabilized at 55 for Komboka, IR, all these non-aromatic are at 55. But the Basmati, they are taking at 75 per kg. The county government also has assisted us by bringing the service providers, the agronomists, not the agronomists, but the agrovets. The agrovets are here. They have been encouraged by the Minister for Agriculture to come to Lower Kuja. So they are around here. They are giving us the chemicals for use in the farms. The biggest challenge that we have currently is the birds menace. The birds are taking good stock of our profit. So we have approached the county government that they also can liaise with the national government to bring the bird control units so that they reduce the quelea quelea birds, the weaver birds. These birds are making the farmers to lose a lot. A farmer producing even 10 acres can go home with even one bag if the birds are not controlled. Because